Yeah, bana, mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV bana, make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia make sure umeturn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakuwekea zile mastori makali, lakini pia bila kusahau zile interview zote ambazo zinakuwa zinaenda viral kinoma noma. You know what? Yeah bana, hii ni time ya Bongo Story na leo nakupitisha story ambayo ina trend sana kama tunavyojua, the waiting is over bana. I Made It ya msanii Harmonize imeshatoka rasmi akiwa amemshirikisha Bab Shmada, lakini pia bila kumsahau Bien, msanii kutoka pale Kenya bana. Ni bonge moja la chupa of course ambalo linafanya poa sana likiwa lina masaa 3 tu right now, lina zaidi ya watazamaji 70,000. This is good for the game. So lakini pia good news ambayo nimekuletea leo ni kwamba msanii Harmonize amekuwa msanii wa pili kutoka East Africa ambaye amefikisha streamers milioni 300 katika mtandao wa Boomplay. Though hii imekuwa kubwa sana, lakini pia ukiangalia vitu kama hivi vinakuwa vikubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye amejitengenezea ile crown ya kwamba yeye ni king wa Bongo Flava. Yeah, sasa nataka nikupe tu takwimu au nataka nikupe list ya wale wasanii top 10 ambao wanafanya poa sana katika mtandao wa Audiomack ambao wamefikisha streamers yani kuanzia milioni 50 na kuendelea. Sasa tukianza na namba moja bana ni Diamond Platnumz akiwa na streamers milioni 364 na laki 4. Damn, lakini pia Harmonize anashikilia namba mbili akiwa na streamers milioni 300 cash ndo amefikisha jana. Lakini pia namba tatu ni Rayvanny Vanny Boy CEO wa Next Level akiwa na streamers milioni 296 na laki 3, na namba nne imeshikiliwa na Zuchu akiwa na streamers milioni 290.7, na namba tano ni Mbosso Khan akiwa na streamers milioni 263 zou na laki 4, na namba sita ni Jay Melody J once again akiwa na streamers milioni 238 na laki 4, na namba saba ni Marioo akiwa na streamers milioni 178, na namba nane ni Alikiba Ari for Real akiwa na streamers milioni 171, na namba tisa ni Nandy the African Princess, sasa hivi ana goma lake linaitwa Da linafanya poa sana, yeye akiwa na streamers milioni 110 na laki 3, na namba 10 imefungwa na mtu mzima Mopao, namzungumzia Barnaba akiwa na streamers milioni 78. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV bana, make sure umesubscribe, lakini make sure umeturn on notification, lakini pia unawalika washikaji zako kila siku tu tunakutana hapa ili kupeana zile story zote za kijanja na za kinyamwezi. You know what? Yeah bana, leo tutakuwa pale Millennium Tower kwenye show ya Mwanetu Kiredio, tutakuwa tunakupa zile update zote ambazo zitakuwa zinaendelea pale, lakini pia bila kusahau zile interview zote. Kama unavyojua bana, listi ya wasanii ni ndefu sana pale. Naambiwa Juma Jux yupo ndani. E bana, Baba Levo yupo ndani, Manara yupo ndani. Sasa leo tutapiga nao story kibao sana, so make sure una stay tuned katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV, lakini pia make sure haumiss katika Instagram yetu ya Kilwa_online_TV. Tutakuwa tunakupa details zote, lakini pia tutakuwa tunakupa updation zote ambazo zitakuwa zinajiri pale Millennium Tower Makumbusho kwa show ya Kiredio. I go by the name Bounce right here. Unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz. Utakuwa umeticha kinoma noma. See you next time. Bye bye.